Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutafuta tumekutana kwa zote ambazo tutoke mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na mtoto wake Tiffah. Zari the Boss Lady na mtoto wake Tiffah. Zari sasa hivi alimwambia Diamond bana kuoja kuona watoto huenda sasa hivi itakuwa ni kipengele, yani kwa sababu mwanzoni Zari the Boss Lady alikuwa anamheshimu Diamond vizuri, anamuita kama vile baba wa watoto wangu, anamfanyia kila kitu, lakini sasa Diamond bana mambo yakawa mengi sana. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi kweli kweli, akajikuta sasa yeye anajua kubadilisha wanawake. Kumbe Zari huku anakeleka kweli kweli, hapendi hizo mambo. Zari anachukizwa na hizo mambo. Kwa hiyo watoto wa Diamond pia akaacha kuwaona kama ambavyo kipindi cha nyuma miaka 2018 watoto wale walikuwa mbali na Diamond, na Diamond akaanza kuimba paka na nyimbo. Siku hizi watoto wangu naona tu kwenye Insta, simu watoto wangu wamekoje kwaje. Itafikia hiyo hatua kwa sababu Zari anakwambia sasa hivi hataki kuharibiwa maisha. Na hapa timu Zari walikuwa wanasema kwamba Diamond bana akiendelea na mambo yake ya kijinga bila kumwomba msamaha Zari, basi utegemee kabisa Zari the Boss Lady atakuja kufanya hicho kitu ambacho hatakuja kuamini Diamond. Ile familia nzima watakuja kuanza kumlilia Zari awasamee, lakini ndo hivyo itakuwa ni too late, watakuwa wamechelewa sana, maana tayari Zari atakuwa na maamuzi yake. Na si hivi Zari anafanya hivyo ni kwa sababu yupo na mwanaume wake, na yule mwanaume anajulikana mpaka nyumbani kwa kina Zari, si wale tu wa kudate naye tu labda anadate naye hivi baada ya siku mnaachana, hapana. Huyu ni official kabisa mwanaume wa Zari the Boss Lady. Kwa hiyo Zari bana kwenye page yake ya Instagram ameweza kuposti video hapa akiwa na mtoto wake Tiffah Dangote, akiwa anamtengeneza nywele. Hebu tuangalie kwanza hizo video afu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa na madada Zari the Boss Lady kwenye page yake ya Instagram. Na kutoka kuangalia unaona wanaishi kwa upendo sana, wanapendana kwelikweli hivyo, mtoto anampenda mamake, lakini pia Tiffah anazidi kukua, anakutana na mabalaa mengi sana. Kwa hiyo itafikia hatua Diamond mtoto huyu atakuwa anamsumbua sana, maswali yatakuwa ni mengi, baba kwa nini hivi? Kwa sababu asili bado ni mtoto mdogo, lakini bado huwa anamuuliza maswali ambayo ni critical kabisa, maswali ya kufikirika. Baba kwa nini uko hivi? Kwa nini unafanya hivi? Nasikia mama unamfanyaga haya mambo, nasikia unamtumaga Juma Lokole aongee hiki na hiki. Kwa hiyo Diamond ana vitu vingi sana vya kuja kujitetea baadaye kule mbeleni, kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea kwa sasa, yeye pamoja na hii familia au mwanamke ambaye amezaa naye. Huyu hapa akaja akasema kwamba I love you, nampenda sana Zari na mtoto wake, I really love you. Anasema asante kwa kurejesha maisha yangu. Okay, matangazo. Anasema kwamba Tiffah my Tiffah, pamoja na mama yake cutest, mrembo kweli kweli, babako tu ndo anataka kutuvuruga jamani, babako ndo anataka kutuvuruga sisi, tunawapendeni sana ninyi. Wasema Baby T, wasema kwamba Zari the Boss Lady, hii ndo furaha yako, Simba soon atalipa madeni ya watu by jokes. Wasema kwamba I love you princess, keep the spring, thanks Zari, you are the best mom. Wasema kwamba Baby Tiffah, Tiffah kasupu kweli kweli, kanazidi kukua, kanapendeza. Wasema kwamba your happiness, furaha yako ndo hii. Wasema Baby T, my queen, such joy, una furaha kweli kweli. Wasema nakupenda sana princess, nakupenda sana princess. Wasema her mother's daughter. Wasema kwamba huyu ni mtoto wa mama mrembo, asije kuwa kama babake tu, tabia za kijinga. Babake wa kiume, huyu wa kike, hawezi wakafanana. Huyu anasema kwamba mtoto wa simba ni simba pia. Diamond akiendelea kukaa na mambo yake ya kipuzi, basi hata watoto hatakuja kuwaona tena, ataishia kuona kwenye bomba na mambo yatakuwa ni magumu kweli kweli. Anasema asante kwa kurejesha maisha yangu katika okay. Wasema kwamba du I say, Tiffah wetu sisi. Wasema ajui wazazi wake huku mtandaoni wanarushiana vijembe, ila Tiffah ana furaha sana. Na haya mambo atakuja ayaone baadaye, itakuwa ina kela, inamuuma sana, kwa sababu yeye anatamani kuona baba na mama wakiishi pamoja, ila sasa ndo hivyo, baba bado mambo yake ni mengi, uswahili mwingi sana.
Wasema this girl is a superstar, super talented. Anyway, she is father's daughter. Tunampenda sana Latifa wetu. Wasema celebrated baby girl, wasema kwamba my queen Tiffah Dangote, mtoto wa Simba ni Simba pia. Wasema wow, good vibe baby girl Tiffah Dangote. Wasema out our little sweet. Wasema kwamba Tiffah baby yetu, our Platnumz baby is something else. Wasema kwamba blind kids, she's so cute. Ni mzuri kweli kweli, ni kazuri mpaka sio poa, ni kazuri mpaka kazuri tena. Haka katoto ketu, katoto ketu kasafi kazuri karembo kanavutia sana. Ni katoto ketu kwa kweli, damu yetu hiki. Lakini ndo namwambia babake apunguze mchecheto, apunguze mambo mengi, kwa sababu atasababisha katoto pia kasiishi kwa furaha, kwa sababu kama Zari ataamua tena watoto babao wasiende South Africa, basi kina Tiffah watawatengenezea maisha magumu sana, kwa sababu walikuwa wameshazoea kumwona baba, alafu leo hii ifikie hatua sasa baba tena hawezi kuenda kuwaona, maanake itakuwa sio poa kwa kweli, itakuwa sio poa, inaboa sana, lakini hamna namna, hamna namna, inaboa kweli kweli, lakini hamna namna, inabidi kuvumilia. Uvumilivu ni kitu cha msingi sana. Hamna namna, hamna namna, ni hakuna cha kufanya. Hakuna cha kufanya. Mambo ni moto, mambo ni fire. I say. Bwana, mimi kazi yangu ni kusogeza taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunahakikisha tunazileta kila wakati, na wewe uweze kuenjoy na kufurahia kweli kweli updates zote ambazo sisi kama wanafamilia wa Together Online tunakuwa tunahakikisha tunakupatia ewe mwanafamilia wa Together Online. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Mimi naitwa Kelly, na kazi yangu kubwa mimi ni kusogeza taarifa hizi ambazo lazima uenjoy, ufurahie. Kwa nini ukose raha na burudani wakati sisi tupo watu pekee ambao tunahakikisha tunakupatia taarifa zote ambazo wewe unafurahia kwelikweli, utaenjoy, utapata burudani na hutoweza kujutia kwa nini ulikuja kusubscribe channel hii ya Together Online. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Uko hapo chini, so tukutane baadaye endapo ja akibless you once you see me kwa updates nyingi nyingi zaidi. Chao.